Hello, so karibuni katika historia fupi, maana ni historia refu ya RIP Pembe. So jina hili Pembe aliitwa ama alipewa na nguli wa comedy mzee wetu Majuto. Majuto ndio aliompa Pembe jina hilo kutokana na hili sifa la rungu ya Pembe. Hii rungu ni wakati alivyo kwenda Kondoa kwenye shughuli zake za vichekesho na nini, akakutana na mchongaji wa hilo rungu, so akamwomba amuuzie hiyo rungu. Alinunua kwa shilingi 600 tu hiyo rungu. Sasa ilikuwa ni rungu ambayo ilimpa jina mzee wetu Pembe. Sasa Pembe, unajua je, Pembe amekuwa na wanawake wangapi? Aliishi na Mariamu, alimpenda sana Mariamu na kumwoa Mariamu. Sasa Pembe katika kuishi kwake naye aliwahi kuchepuka kidogo, na utaangalia katika mke wa pili alipata watoto watatu. Kwa mke wake huu wa kwanza huyu Mariam alizaa watoto saba. So kwa ujumla King himself Pembe ana watoto 10. Wawili ni wanajua kucheza mpira, Adam akiwepo huyu anayeitwa Adam, wanajua kucheza mpira. Hiyo ni kipaji kutoka kwa baba yao. Baba yao naye alikuwa mzuri kwenye uchezaji wa mpira, aliwahi kucheza nambari 7 na 11. Sasa unaona hii kipaji natoka kwa baba yake mwenyewe. So ukiangalia historia hii fupi kidogo utagundua kuwa Pembe ametuachia pengo kubwa sana.